Ili kuwa wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Ligi Kuu Tanzania Bara kuendelea kurindima kwa siku ya leo ikiwa ni tarehe 11 mwezi wa pili mwaka ukiwa ni 2020, Jumanne tulivu kabisa, ambapo kutakuwepo na michezo takriban 9 ambazo zitakuwa zinapigwa majira ya saa 10 kamili jioni na mchezo mmoja ambao utakuwa unapigwa majira ya saa 1 kamili usiku. Azam FC watakuwa wanakaribisha wenyeji wao Polisi Tanzania, mchezo ambao unatarajiwa kupigwa majira ya saa 10 kamili jioni, wakati Mtibwa Sugar akiwa wanacheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mchezo huo utakuwa unapigwa majira ya saa 10. Singida United dhidi ya Namungo, mchezo huo utakuwa unapigwa majira ya saa 10, wakati Lipuli FC dhidi ya JKT Tanzania, Mwadui FC watakuwa wanakaribisha Ndanda. Ruvu Shooting dhidi ya Tanzania Prisons majira ya saa 10, mchezo huo utakuwepo dimbani, wakati Kagera Sugar watakuwa wanacheza dhidi ya Alliance FC. Biashara United watakuwa wanakipiga dhidi ya Mbao, wakati klabu ya Dar es Salaam Young Africans, ukipenda unasema watoto wa Jangwani, hao watakuwa wanacheza dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao unasubiriwa na watu wengi. Mchezo huo utakuwa unapigika majira ya saa 1 kamili usiku katika uwanja wa Taifa. Bwana, karibu kupitia Passport Leo, sehemu pekee ambapo tunakuwa tunakusogezea zile habari zote motomoto za kitaifa, kimataifa. Kubwa tu ni wewe kuhakikisha umesubscribe channel hii na bila kusahau kugusa kialama cha kengele ili wa kwanza kupata zile habari zetu motomoto zinazo toka kutokea, bila kusahau kupata zile habari zetu moto moto ambazo tunakuwa tunakusogezea kupitia dawati letu la Sport Leo. Naye kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine mimi na uzako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita jezi Adidas unakuwa hujakosea. Bwana, nikukumbushe tu mchezo wa Azam FC dhidi ya KMC. Azam aliweza kuibuka na ushindi wa goli 3-1 dhidi ya KMC, na mchezo baina ya Simba dhidi ya JKT Tanzania, Simba waliweza kubamizwa goli 1-0, mchezo ambao ulipigwa katika uwanja wa Uhuru. Yanga nao walitoka kuibuka na ushindi wa goli 1-0 dhidi ya Ruvu Shooting, ambapo goli la Yanga lilifungwa na David Molinga Falcao kunako dakika ya 40 ya mchezo. Sasa Yanga kwa siku ya leo watakuwa wanashuka dimbani kwa kabili Mbeya City, mchezo ambao unatamaniwa na watu wengi waone Yanga watafanya kitu gani kunako kusaka pointi 3 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo takwimu za 2015 hadi 2020 Yanga dhidi ya Mbeya City wameweza kucheza mechi 6, huku Yanga akiweza kuibuka na ushindi wa mechi 6, kuweza kutoa sare michezo miwili na kupoteza mchezo mmoja. Yanga wamefunga jumla ya magoli 17 tangia 2015 mpaka 2020, wakati magoli ya kufungwa yakiwa ni magoli 5 mpaka sasa. Na msimamo wa ligi Kuu Tanzania Bara, klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza wakiwa na pointi 50, wakiwafuatiwa na Azam FC wenyewe wakiwa wamecheza michezo 20 wakiwa na jumla ya pointi 41, ambapo kwa siku ya leo wanashuka tena dimbani majira ya saa 10 kucheza dhidi ya Polisi Tanzania ambao utakuwa ni mchezo wao wa 21. Yanga FC hao wamecheza michezo 18 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 37, ambapo kwa siku ya leo watakuwa wanacheza mchezo wa 19. Kagera Sugar wako nafasi ya 4, michezo 20, jumla ya pointi 34, wakati Coastal Union wamecheza michezo 5 na wako nafasi ya 5 kwa wamecheza michezo 20 na kujikusanyia jumla ya pointi 34. Namungo FC nafasi ya 6, michezo 19 huku akiwa amejikusanyia jumla pointi 33, wakati JKT Tanzania wako nafasi ya 7, michezo 20 wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 30. Polisi Tanzania ambao kwa siku ya leo wako na Azam wanashika nafasi ya 8 wakiwa na pointi 30 kwa wamecheza michezo 20, wakati Lipuli FC wako nafasi ya 9 michezo 20 na kujikusanyia jumla ya pointi 28. Ruvu Shooting mara baada ya kutoka kupapaswa goli 1 dhidi ya Yanga wako nafasi ya 10 kunako msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara wakiwa wameshacheza michezo 20 na kujikusanyia jumla ya pointi 26, wakati Tanzania Prisons wako nafasi ya 11, michezo 20, pointi wakiwa nazo ni 25. Biashara United nafasi ya 12 wakiwa wamecheza michezo 20 na kuweza kujikusanyia jumla ya pointi 25, wakiwa sawia na Tanzania Prisons ambao wote wanalingana pointi. Mtibwa Sugar nafasi ya 13, michezo 20 wakiwa wamejikusanyia jumla pointi 23, wakati leo wakiwa wanashuka hadi mbani kucheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba ukiwa ni mchezo wao 21. Alliance FC nafasi ya 14, michezo 20 naweza kujikusanyia jumla pointi 22, wakati KMC wako nafasi ya 15 wakiwa wamecheza jumla ya michezo 20 na kuweza kujinyakulia pointi 20. Mbao FC nafasi ya 16, michezo 20, pointi 19, wakati Mwadui FC wakiwa wamecheza michezo 17 wakiwa wanashika nafasi ya 17 wakiwa wamecheza michezo 19 na kujikusanyia jumla ya pointi 18. Mbeya City nafasi ya 18, michezo 20 huku wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 17, wakati Ndanda FC wako nafasi ya 19, michezo 20 wakiwa na pointi 16. Singida United mara kutoka sare ya kufungana goli 2-2 wako nafasi ya 20 wakiwa wamejikusanyia jumla ya pointi 11 huku wakiwa wamecheza michezo 20. Na huo ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, ambapo kwa siku ya leo kutakuwepo na michezo 9 ambazo zitakuwa zinapigwa yale majira ya saa 10, na mchezo wa mwisho ni ule wa Yanga dhidi ya Mbeya City, mchezo ambao utakaopigwa majira ya saa 1. Ni yapi maoni yako kuhusiana na hicho ulichosikia? Cha kufanya tuwe ni kuhakikisha unatumia komenti yako kupitia hapa Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Kubwa tu ni kukumbusha uweze kusubscribe channel hii, kulike, kucomment pamoja na kushare. Pia nitoe shukrani zangu kwa dhati kwa wewe ambaye uliweza kuchukua time yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii ya Sport Leo. Kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe zenu na bofya kialama cha kengele na kuungana na sisi kiroho safi kabisa. Ulikuwa nami na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, au kiniita Jose Didas, unakuja kosea. Lakini kwa sasa hivi ni kuage nikwambie bye bye.